Jopo la mahakimu Catherine Levoketi, Projetus Kayonzi wakiongozwa na Fatuma Magenzi limetoa adhabu hiyo baada ya kuridhishwa na ushahidi wa upande wa mashtaka ambao uliainisha mashtaka 7 likiwemo la kula njama, kugushi nyaraka, kuwasilisha nyaraka bandia Benki Kuu na Benki ya Biashara Afrika kwa lengo la kujipatia fedha visivyo halali. Aidha, jopo hilo limeondoa shtaka la 6 la kuiba fedha shilingi milioni 600,210,000 kutokana na mashahidi wote wa upande wa mashtaka ikiwemo Benki Kuu kushindwa kuthibitisha wizi wa kiasi hicho cha fedha. Awali, wakili wa upande wa utetezi Majura Magafu, licha ya kuiomba mahakama kuwapunguzia adhabu washtakiwa hao kutokana na wateja wake kuwa na matatizo ya kiafya, utegemezi wa familia pamoja na walioibiwa fedha hizo Benki Kuu hawakujitokeza mahakamani kuthibitisha deni hilo kabla ya hukumu. Baada ya hukumu, wakili huyo amesema atakaa na wateja wake kuangalia namna ya hatua za kuchukua baada ya kupitia nakala ya hukumu. Washtakiwa hao awali walishaanza kutumikia kifungo cha miaka 5 jela kutokana na makosa mbalimbali yaliyokuwa yakiwakabili ikiwemo kugushi nyaraka na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.